Panya Road hawawezi kukaa hapa wakatamba kwa bisibisi na mapanga. Mimi ni familia ya askari, naelewa kwamba kama mtu ana bastola, ili umnyang'anye bastola uwe na silaha kubwa zaidi. Kwa hiyo kama wewe unatumia panga, tutatumia nguvu kinzani juu yake ili kukunyang'anya panga, kwa sababu anakata watu. Intention sio kujeruhi, ni kuua. Kwa hiyo leo tuko hapa kuwatangazia kwamba sasa tunaanzisha operesheni endelevu kabambe ya kupambana rasmi na Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Hatutowaruhusu Panya Road wakatamba na bisibisi na panga. Hatutoruhusu Panya Road wakatia hofu jamii. Ni wakati wa kuwaonya Panya Road kuanzia leo, baada ya tamko langu usiku wa leo na kuendelea, hakuna Panya Road atasalimika katika mkoa wa Dar es Salaam. Operesheni inayoanza leo usiku wa leo si salama kwa Panya Road. Operesheni inayoanza leo inaenda kuua uti wa mgongo wa mtandao mzima wa Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Niwaonye, baada ya tamko langu leo, usiku wa leo na siku zingine zote, wachague kazi nyingine ya kufanya na sio uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni wasii wazazi kwamba operesheni hii haitowaacha watoto wao wahalifu. Kama mzazi ulizoea kupata zawadi kwa mtoto TV bila kujua kipato chake, akudanganya amebeti. Kama anakuletea zawadi ununue kilo ya nyama bila kipato, anakudanganya amebeti. Kawatafuteni watoto wenu kwenye vituo vya polisi kuanzia kesho. Wote watakuwa, kama wataendelea kufanya uhalifu kuanzia usiku wa leo, njia sahihi ya kuwapata watoto wenu ni kwenda vituo vya polisi vilivyo jirani. Ameeleza kamanda hapa, waendesha mashtaka, wapelelezi na kesi zao zitaenda haraka ili wapate kile wanachostahili. Alafu wakakaa kama mwezi mmoja, na walikaa mwezi mmoja baada ya wenzao 7 kukamatwa, wako magereza. Kwa hiyo wakakaa mwezi mmoja, wakatoka huko wakaenda sasa Chanika, ambako kuna mitaa miwili na Zingiziwa kwenye mtaa mmoja. Huko wakafanya uhalifu wa nyumba 23. Nyumba 23, operation hiyo walioifanya wakiwa wanatumia mapanga, waliiba TV na fedha katika nyumba 23 milioni 1,260,000. Uone nyumba 23 wanakuta kuna mtu wamelala wana 10,000 kwenye nyumba, wanachukua wana 20,000. Nyumba 23 unapata milioni 1,260,000. Halafu Wakawa wamepata TV za chogo zile, na wakipita wanalalamika, tunataka zile TV flat, hizi chogo haziuziki. Halafu wakiwaambia nyie toeni hela, watu wanawaambia bwana, sisi hatuna hela, mnakaaje nyumba moja nyie wote hapa 10,000 tu? Kwa hiyo wakawa wanatumia silaha hasa mapanga. Umri wao ni mdogo, hiyo ya miaka 13 mpaka 21. Na baada ya hiyo operation wamekamatwa na wanawataja na wenzao na wanawataja na wapi mali hizo za wizi wanaziuza. Kwa hiyo niwapongeze jeshi la polisi katika hizo siku 5. Hata mimi mwenyewe nilienda Ukonga nikatoa tamko operation ifanyike, mmeweza kufanikisha kuwakamata hawa ambao watatusaidia kuwakamata na wengine.